BarakahThePrince, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao walikuja na moto mkubwa sana, wakafanya kazi nzuri sana, then baadaye wakapoa hivi kidogo, na sasa hivi ni kama wamepoa sana. Hatujui tatizo hasa la Barakah limekuwa ni nini. Mwaka jana mzima 2019 hatujaona makeke kabisa ya Barakah, hatujamuona kwenye shows kubwa zote, hatujamuona Barakah kwenye playlist za ma DJ, hatujamuona Barakah kwenye countdowns za chat shows kwenye radio pamoja na TV, lakini pia hatujamuona BarakahThePrince akitrend sana kwenye radio pamoja na TV, labda pengine kama amekuwa na kazi kubwa ama la, hatujajua so far Barakah amekutwa na tatizo gani, si ndio? Lakini bado ni msanii mzuri na bado amekuwa akijaribu kufanya kazi nzuri, na of course kama una mfollow katika Instagram account yake utagundua kwamba bado anazidi kufanya kazi tu nyingi, na project ambayo ilikuwepo hivi karibuni ambayo alikuwa anaipromote sana ilikuwa ni EP yake mpya ambayo aliipa jina la The Black Prince, na amekuwa akiweka sana picha nyingi za mamodo ama wanamitindo, si ndio, weusi, hasa wale weusi kabisa kwa rangi, si ndio? Na amekuwa akipromote sana EPE kwa sababu of course sasa hivi tunajua sote kwamba EP imekuwa kama trend hivi, kumekuwa kuna EP nyingi. Rayvanny amekuwa na EP, sijui nani pia amekuwa na EP, kwa EP kama zimekuwa nyingi sana. So Barakah pia naye alikuwa akiandaa ama akipika hiyo EP inaitwa The Black Prince ambayo hatukuwahi kujua itakuwa ina nyimbo ngapi ndani. Sasa muda sio mrefu sasa hivi kupitia Instagram account yake BarakahThePrince amepost hiyo ambayo unaiona hapo, si ndio? Of course ni tangazo, ameandika The Black Prince, akaweka hiyo emoji EP katikati, alafu chini akamalizia kwa kuandika imeghailishwa kutolewa, akaweka emoji zingine za hapa na pale. Kwa nini EP hii ameghailisha kuitoa? Sababu bado hatujazijua hasa. Na baada ya kuweka hii, of course aliweka hii caption ambayo unaiona hapo sasa hivi. Ameandika, ipo nje ya uwezo wangu na imenilazimu, ila utatoka wimbo unaitwa The Black Prince, kuwa tayari kwa hili tatizo. Alafu akaweka hiyo hashtag ya Zone Mike and Boy ambayo kama ameanza kuitumia sana sasa hivi. Of course ni caption ambayo ama ni post ambayo ina likes so far 486 na ina comments kama 25. Ni post ambayo ameiweka kama dakika kama 18 tu zilizopita, yani haina muda mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Hatujajua bado tatizo ni nini, kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, hasa ambacho kimemkuta BarakahThePrince ni kitu gani? Nyimbo zimefutika ama labda pengine kulikuwa labda pengine kuna backup ya team fulani nyuma ama management fulani nyuma, labda pengine imeweza ku withdraw hiyo backup yake ambayo walikuwa wanaitoa kwa Barakah. Hatujajua shida hasa imekuwa ni nini, na sisi kama Showtime Updates ambacho tutakifanya kuanzia sasa ni kuweza kufuatilia tatizo hasa limekuwa ni nini, kwa nini BarakahThePrince ameghailisha hiyo EP yake The Black Prince ambayo nadhani mashabiki wake wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana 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 sana. Kuna album pia walipata nafasi ya kuitangaza mwaka jana. Of course ni joint album kati yake yeye pamoja na mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana Kenya, ambaye pia ni Mtanzania, Sapi, na ambayo pia imepotea pia, hatujajua kitu gani hasa ambacho kimetokea na kwa nini hiyo album haijapata nafasi labda pengine ya kumalizika ama kutoka. Mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na story hii? Weka comment yako hapo chini, mimi nitacheck nayo, lakini pia subscribe kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama kengele pia kama bado hujafanya hivyo kwa story zaidi. Ukifanya hivyo utatisha kinoma noma, lakini pia usisahau ku like pamoja na kushare story hii, na hii ni Showtime Updates.